Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena mwendelezo wa darsa zetu kama ilivyo kawaida, na hapa ninakuleteeni maudhui mujarrab, maudhui inayosema litaati labnai lashqiya. Ukitaka watoto wakorofi au wale watoto waovu ambao hawasikii waweze kutii na waweze kubadilika, basi wallahi tumie njia hii ambayo ni mujarabu sana. We mwenyewe utaona maajabu. Kuna watoto ndugu zangu katika iman wanafikia katika hali ya kuwa waovu, wakuwa wanakuwa hawasikii hata wakiambiwa na wazazi wao wanakuwa hawasikii, wanakuwa ni watukutu sana, ni wakorofi mno. Sasa ukiona mwanao ana hali kama hiyo ya kuto kusikia maneno yako, anakuwa ni mkorofi, haelekei namna anavyofundishwa haelekei, basi wallahi hii ndo njia yake mujarrab. Tumia njia hii ambayo ninakuelekeza, basi wallahi mwanao atabadilika biidhnillahi tabaraka wa taala. Unachotakiwa kufanya ikiwa wewe ni mzazi, basi andaa maji yako safi na salama. Andaa maji yako safi na salama, na baada ya kuandaa hayo maji safi na salama katika chombo, basi yasomee aya ifuatayo. Hii aya ni mujarabu sana. Hii inawabadilisha wale watoto watukutu wasiosikia, watoto waovu na kurudi katika hali yao ya kawaida biidhnillahi tabaraka wa taala. Qur'ani ni muujiza. Naam, utasoma aya inayosema baada audhu billahi minashaitani rajim wa anatil wujuhu lilhayyil qayyum wa anatil wujuhu lilhayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma. Aya hii ni aya ya 111 katika surati Taha. Wa anatil wujuhu lilhayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma. Utaisoma mara 70 ndani ya yale maji, yani utakuwa unasomea katika yale maji, na kila unapomaliza mara moja, yani ukisoma wa anatil wujuhu lilhayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma, unashika maji yako kama hivi, kisha unapuliza namna hiyo. Kila unapomaliza mara moja unapuliza katika yale maji yako. Unafanya hivyo mara 70. Ukishamaliza ndugu yangu katika iman, basi maji yale utakuwa unampatia yule mtoto anakunywa sabahan wa masaa, asubuhi na jioni, kwa nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee ule uovu, amuondolee tabia mbaya, amuondolee kutokusikia, amuondolee ule ukorofi wake yule mtoto, basi wallahi utaona maajabu. Utampa, atakuwa anakunywa asubuhi na jioni, lakini na maji mengine utakuwa unamwogesha yule mtoto, au kama ni mkubwa atakuwa anaoga yeye mwenyewe yale maji asubuhi na jioni. Wallahi fanya hivyo kwa muda wa sabat ayyam, muda wa siku 7 mpaka 14 mpaka 21, kadiri utaona tu anabadilika, we mwenyewe utashangaa. Ichukue hiyo ndugu yangu katika iman, lakini pia usisahau kushare ili na wengine wapate faida. Itakuwa umefanya jambo zuri na utakuwa umetoa sadaka kwa wengine wakisha pata faida hii hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.